Mashirika matano, tukiwepo Msichana Initiative, shirika la C-SEMA, shirika la Save the Children, Women Fund Trust Tanzania na Jenga Hub, ambao tumeungana kwa ajili ya kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika ambayo kila mwaka huwa inaadhimishwa tarehe 16 ya mwezi Juni. Na mtakuwa mnafahamu siku hii inatokana na maazimio yaliyofanywa na uliokuwa Umoja wa Nchi Huru za Afrika OAU, sasa hivi unaitwa AU, mwaka 1991, kuelekeza nchi wanachama za Afrika nzima kuwa zinaadhimisha siku hii ya mtoto wa Afrika kila ifikapo tarehe 16 Juni ya kila mwaka. Na nafahamu mtakuwa mnafahamu hii inatokana na madhira waliokutana nayo watoto wa eneo la Soweto, Afrika Kusini mwaka 1976, tarehe kama hiyo ambayo tunaadhimisha siku ya mtoto wa Afrika. Na niseme tu kwa kutoa usuli kidogo kabla hatujaanza kusoma tamko letu au kile ambacho tumeandaa kuwafikishia Watanzania. Siku hii ya mtoto wa Afrika kwa mwaka huu 2021 kwa nchi yetu inaongozwa na kauli mbiu ya maendeleo endelevu 2030, imarisha ulinzi na fursa sawa kwa watoto. Lakini hivyo hivyo, ndugu waandishi wa habari, katika kuadhimisha siku hii ya mtoto wa Afrika kwa mwaka huu 2021, bara letu la Afrika linahamasisha nchi wanachama kuongeza jitihada katika kutekeleza ajenda ya mwaka 2040 ambayo imejikita au inataka nchi wanachama kutathmini utekelezaji na kuhakikisha inasimamia haki na ustawi wa mtoto. Kwa hiyo na sisi leo katika haya ambayo tutawafikishia, tunatumia fursa hii ya siku hii muhimu kuangalia na kutathmini utekelezaji wa haki mbalimbali za mtoto katika nchi yetu, lakini hasa mtoto wa kike. Lakini vile vile tunaangalia swala ambalo tunaamini limekuwa linawarudisha watoto wa kike wengi nyuma. Na tumeanza tangu tarehe 7 mwezi Juni mwaka huu, tulikuwa tuna kampeni ya mtandaoni au online campaign ambayo ilikuwa inaongozwa na hashtag ya ndoa za utotoni, lakini vile vile na hashtag ya siku ya mtoto, ili kuangalia namna ambavyo tunaweza kuongeza nguvu na jitihada kwenye kuwalinda watoto, hasa mtoto wa kike, na ndoa za utotoni, na hasa kwenye masuala ya sheria na sera.